الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: فإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنعمه. Huna ukiulizwa ni nani Mola wako, sema Mola wangu ni Allah ambaye amenilea na akalea viumbe vyote kwa neema zake. Fa idha qila laka, ukiulizwa man rabbuk, nani Mola wako, faqul rabbi Allah, sema Mola wangu ni Allah, alladhi rabbani, aliyenilea mimi, wa rabba jamia alalamina bini'ami, na akalea viumbe vyote kwa neema zake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: لما بين الشيخ رحمه الله الأصول الثلاثة مجملة أراد أن يبينها مفصلة واحدا واحدا بأدلتها من الكتاب والسنة. أسمى الشيخ رحمه الله alipoweka wazi misingi mitatu kwa jumla, arada an yubayinaha mufassala, akakusudia kuibainisha mufassala kwa upambanuzi, wahidan wahidan, moja moja, biadillatiha min alkitabi wassunna, kwa dalili zake kutokana na Qur'ani na hadithi. Wa min ayati llahi fil kaun, ni katika alama na katika aya na alama za Allah katika ulimwengu. Wa min aladillati alaqliya, pia katika dalili za kiakili. Wa hakadha yajibu an tubna alaqaidu ala adillati alkitabi wassunna wa ala an-nadhari fi ayati llahi alkauniyya. Na kama hivi inapasa zijengewe aqida kwa dalili za Qur'ani na Sunna, pia kwa kuangalia ayati llahi alkauniyya, alama za Allah za kilimwengu, min ajli an tarsakha wa tathbuta fil qalbi, kwa ajili ithubutu ile aqida au hizi aqida katika moyo, watazula jami'u shubah, na ziondoke shubha zote. Min ajli an tarsukha wa tathbuta fil qalbi, ili zithubutu hizi aqida katika moyo, watazula jami'u shubah, na ziondoke shubha zote. Wa amma al-aqaidu al-mabniyatu ala shubuhat, ama aqida zilizojengewa juu ya shubha, wa ala shukuk, na juu ya shaka, wa ala aqwali nnas, na juu ya kauli za watu, wa taqlidi al-a'ma, na taqlidi al-a'ma, kuiga kule kwa kipofu, fa innaha aqaidu zaila la tathbutu, hizi ni aqida zenye kuondoka, hazithubutu. Wa hiya urdhatun linnaqdi wa urdhatun lilibtal, na hizi aqida hizi ni sababu ya kuchanguliwa na ni sababu ya kubatilishwa. Misingi hii mitatu ina dalili kutokana na Qur'ani na Sunna, na pia kutokana na alama za Allah katika ulimwengu, pia dalili za kiakili. Lakini akida nyingine zimejengewa kwa shubha na shaka na maneno ya watu na kuiga kwa kipofu. Fa innaha aqaidu zaila la tathbutu, akida hizi ni zenye kuondoka, hazithubutu katika nyoyo. Wa hiya urdhatun linnaqsi wa urdhatun lilibtal, hizi akida hizi zisizo na dalili, urdhatun linnaqdi, ni sababu na ni mahali pa kuchanguliwa na ni sababu ya kubatilishwa, kwa sababu hazina dalili zozote. Fala tathbutu al-aqida Wala sairu al-ahkami ash-shar'iyya illa biadillati al-kitabi was-sunna. Aqida haithubutu wala hukumu zote za kisheria isipokuwa kwa dalili za Qur'ani na hadithi. Wa bil adillati al-aqliyya al-musallama, na pia kwa dalili za kiakili zenye kukubaliwa. Fala tathbutu al-aqida wala sairu al-ahkam ash-shar'iyya illa biadillati al-kitabi was-sunna wa bil adillati al-aqliyati al-musallama. Haithubutu aqida na hukumu zote za kisheria isipokuwa kwa dalili za Qur'ani na hadithi, pia na kwa dalili za kiakili zenye kukubaliwa. Walihadha akthara ash-shaykh rahimahullah min siyaq al-adilla ala hadhihi al-usul ath-thalatha. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah amekithirisha kuleta dalili za misingi hii mitatu. Amekithirisha kuleta dalili za misingi hii mitatu. Fala yamurru aslun minha illa waqad da'amahu bil adilla wal barahin al yaqiniyya allati tatrudu ash-shukuka wal ahwa. Fala yamurru aslun, haupiti msingi wowote minha, katika hii misingi mitatu, illa waqad da'amahu, isipokuwa ameutilia nguvu bil adilla wal barahini liyaqiniya, kwa dalili za yaqini, dalili za uhakika ambazo zinaondosha na kufukuza shaka na ahwa. Hizi dalili ndizo zinavyofukuza shukuk wal ahwa na hawa za nafsi. Watarsukhu al-aqida au watursikhu al-aqidata fil qalbi, hizi dalili zinathibitisha aqida katika moyo. Watursikhu al-aqidata fil qalbi, na hizi dalili zinathibitisha aqida katika moyo. Kwa hiyo misingi hii mitatu yote ina dalili katika Qur'ani na Sunna, pia kuna dalili za kiakili zenye kukubaliwa. Qauluhu rahimahullah, fa idha qila laka ay su'ilta, ukiulizwa man rabbuka, nani mola wako? Wa hadha su'alun waridun satusalu anhu fi dunya wal akhirah, hili ni swali litakalokuja ambalo utauliziwa ulimwenguni na akhira. Fala budda an ta'rifa rabbaka azza wa jalla, lazima umjue mola wako azza wa jalla. Wa an tujiba bijawabin sahih, na lazima pia ujibu jawabu sahihi, mabniyin ala alyaqini wal burhan, jawabu lenye kujengwa juu ya yaqini wal burhan na dalili. Yaqini ni uhakika, wal burhan na dalili. Lazima ujibu jawabu sahihi, jawabu ambalo limejengewa juu ya yaqin, uhakika, wal burhan na dalili. Jawabu lenyewe faqul rabbi Allah, sema mola wangu ni Allah. Hadha huwa aljawab, hili ndiyo jawabu sahihi. Ukiulizwa man rabbuka, nani mola wako? Faqul rabbi Allah, sema mola wangu ni Allah. Hadha huwa aljawabu sahihi, hili ndiyo jawabu sahihi. Alladhi rabbani, Allah mola wangu ni Allah aliyenilea mimi. Wa rabba jamia alalamina bini'amihi, na akawalea viumbe vyote kwa neema zake. Hadha istidlalun aqliyun, hii ni dalili ya kiakili. Hii ni dalili ya kiakili kwamba Allah ndiye mola wangu, kwa sababu Allah amenilea akalea viumbe vyote kwa neema zake. Hii ni dalili ya kiakili. Farabbu jalla wa ala huwa alladhi yurabbi jamia ibadihi bini'amihi, Allah jalla wa ala ndiye anaelea waja wake wote kwa neema zake. Wayughadhihim birizqihi, na anawapa chakula kwa riziki yake. Yakhluquhum Baada an lam yakunu shay'an madhkura, anawaumba baada ya kutokuwa wao kitu chochote. Yakhluquhum, anawaumba waja wake, baada an lam yakunu shay'an madhkura, baada ya kutokuwa kitu chochote. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa ni kitu chochote kinachotajwa. Kwa Allah ameumba waja wake ambapo hawakuwa kitu chochote kinachotajwa. Fi butuni ummahatihim, amewaumba katika matumbo ya mama zao. Khalqan min ba'di khalqin, umbile baada ya umbile. Fi dhulumatin thalath, katika giza tatu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake fi butuni ummahatihim khalqan min ba'di khalqin, katika matumbo ya mama zao umbile baada ya umbile, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Mas'ud, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Mas'ud kwamba mwanadamu ilikuwa 40 yauman nutfa, thumma 40 yauman alaqa, thumma 40 yauman mudgha. Hii ndiyo khalqan ba'da khalqi. Kwanza alikuwa tone la manii, kisha akawa pande la nyama, kisha pande la damu, kisha baada ya hapo ndiyo akapelekewa Jibril akamtia roho. Fi dhulumatin thalath wa yusilu ilayhim rizqa hatta fi butuni ummahatihim, na Allah anawafikishia riziki watoto katika matumbo ya mama yao, hatta fi butuni ummahatihim, hata katika matumbo ya mama yao Allah anawafikishia riziki. Wa yusilu ilayhim arrizqa hatta fi butuni ummahatihim, Allah anawafikishia riziki waja wake hata katika matumbo ya mama yao. Walidhalika yanmu jismu aljanin fi batni ummihi wa yakburu, kwa hivyo ndio linazidi ule mwili wa mtoto unazidi katika tumbo la mama yake na unakuwa, kwa sababu anaruzukiwa ndani ya tumbo la mama yule mtoto anaruzukiwa, anakuwa mpaka watoto wengine wanazaliwa kilo ngapi kilo ngapi, kwa sababu wanakuwa wanaruzukiwa ndani ya matumbo ya mama yao. Liannahu yasulu ilayhi rizqu min Allahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu humfikia riziki yule mtoto min Allahi subhanahu wa ta'ala, kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yasilu ilayhi alghidha'u, na chakula kinamfikia yule mtoto ndani ya tumbo la mama yake. Thumma tunfakhu fihi ruh, kisha hutiwa roho. Fayataharaku, anatingishika yule mtoto wa Yahya na anapata uhai biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Hadhihi tarbiyatun fil batni, haya ni malezi yaliyoko katika tumbo. Hadhihi tarbiyatun fil batni. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yunfakhu fihi ar-ruh au thumma yati ilayhi malakun fayanfukhu fihi ar-ruh au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa muda wa siku miezi minne tayari mtoto anakuwa ashatiwa roho. Sababu 40 mara tatu ni ngapi hiyo? Miezi mingapi? Miezi minne. Tayari ndo mtoto anatiwa roho, anapata umbile la mwanadamu. Kwa hiyo ndani ya tumbo la mama yake pia riziki inamjia. Thumma tunfakhu fihi ruhu, kisha inatiwa roho ndani yake yule mtoto. Fayataharraku wa yahya, anatingishika Na kupata uhai biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Hadhihi tarbiyatun fil batni, haya ni malezi katika tumbo. Thumma idha kharaja, kisha anapotoka yule mtoto, fa inna Allah subhanahu yurabbihi bini'amihi bisihhati wal afiya, Allah subhanahu wa ta'ala anamlea mtoto yule kwa neema zake, kwa siha na afya. Wayudirru alayhi labana ummihi, na anamtirizia maziwa ya mama yake. Fayataghadha, anakula maziwa yale, inakuwa ndio chakula chake. Ila an yaakula taam, mpaka ale chakula. Wayastaghni anil halib, na inakuwa hahitaji tena yale maziwa. Thumma yanmu shay'an fa shay'an, kisha anazidi na kukua kidogo kidogo. Aqluhu wa sam'uhu wa basaruhu, akili yake, masikio yake, macho yake. Yanmu shay'an fa shay'an, anazidi kidogo kidogo, hatta yablugha alhulum, mpaka anafikia baligh, anafikia umri wa kubaligh. Thumma yanmu wa yanmu, kisha anazidi na kuzidi, hatta yablugha ashuddahu wa yablugha 40 sana, mpaka afikirie ashuddahu, ule umri wake ambao ni umri wa miaka 40, ndiyo ashudda, umri ambao mtu akili yake inakuwa tamam ni umri wa miaka 40. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wa yakuna fi ghayati alquwa, anakuwa katika mwisho na ukamilifu wa nguvu. Akishafikia umri wa miaka 40 ndio akili yake inakuwa tamam na ndio nguvu zake za ujana zimekamilika. Mtoto akifikia au kijana akifikia miaka 40. Famani alladhi yughadhihi min yawmi an khalaqahu fi batni ummihi ila an yamut, nani anayempa chakula tangu siku alipomuumba Allah katika tumbo la mama yake mpaka kufa? Mani alladhi yughadhihi, nani anayempa chakula? Thumma mani alladhi yusawwighu hadha at-ta'am, nani anayempelekea chakula hiki? Wa hadha sharab, na kinywaji hiki, fi jismihi, katika mwili wake. Fayasilu ila kulli khaliya wa adala, alafu kinafika katika kila khalia. Khalia ni hivi wanaita nini sijui cells, sijui wazungu wanaita hizi za kila mwanadamu, katika kila nyama ya kiungo chake inafika kile chakula. Wa ila kulli makanin fi jismihi, na kila mahali katika mwili wake kile chakula kinafika. Mani alladhi yashhi ilayhi at-ta'ama wash-sharab, nani ambaye anamtamanishia chakula na kinywaji? Mani alladhi yasrifuhu wa yukhriju minhu dhararahu, nani anayekipeleka hicho chakula na kumtolea madhara yake? Mani alladhi yaf'alu hadha wa yurabbi hadha al-insan, nani anayefanya haya na kumlea mwanadamu huyu? Alaysa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, sini Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa ar-rabbu subhanahu wa ta'ala alladhi yurabbi, huyu ndio Mola ambaye analea. Huwa alladhi rabbani wa rabba jamia alalamina bini'matihi, yeye ndiye anayenilea na akalea viumbe vyote kwa neema zake. Kullu ma ala wajhi al-ardi min al-awalim al-adamiyya wal-hayawaniya wa alami al-barri wal-bahri, min akbari makhluqin ila asghari makhluqin fi al-barri wal-bahri kulluha tataghadha Bini'amihi wa rizqihi. Asema Sheikh Al-Fauzan, kullu ma ala wajhi al-ardhi, kila kilicho juu ya ardhi, min al-awalimi al-adamiyya wal-hayawaniya, katika viumbe wanadamu na wanyama, wa alami al-barri wal-bahri, na ulimwengu wa bara na baharini, min akbari makhluqin ila asghari makhluq, kutoka kiumbe kikubwa mpaka kiumbe kidogo. Fil barri wal bahri, bara na baharini, kuna viumbe vikubwa na viumbe vidogo vilivyoko baharini na viliko bara. Kulluha tataghadha bini'amihi wa rizqihi, vyote hivyo vinakula na kupata chakula kwa neema zake Allah na riziki yake. Qala ta'ala, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqah, au nani huyu atakayekuruzukuni Allah akiizuia riziki yake? Nani atakayekupeni riziki ikiwa Allah ataizuia riziki yake? Waqala ta'ala, wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, hakuna mnyama yoyote katika ardhi. Nakira fi siyaqi nafi, dabba ni nakira imetanguliwa na nafi ma, halafu kuna min. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna mnyama yoyote katika ardhi, kitu chochote, kiumbe chochote katika ardhi isipokuwa ni juu ya Allah kukipa riziki. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha, na anajua mahali pa kutulizana kitu hicho na mnyama huyo na kila kiumbe chake. Allah ndiye anayejua pale mahali kinapotulizana na mahali kinapoishi. Waqala ta'ala, wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuqaha wa iyyakum. Wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha, wanyama wangapi hawamiliki, hawabebi riziki zao. Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah anawaruzuku viumbe hivyo na nyinyi pia anakuruzukuni. Wa huwa samiul alim, na yeye ni mwenye kusikia ni mjuzi. Hadha huwa rabbu subhana, dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, huyo ndiye Allah mola wenu muabuduni. Amma ghairu Allahi jalla wa ala fala yamliku min dhalika shay'an, ama kisichokuwa Allah jalla wa ala hakimiliki chochote katika hayo. Fala yamliku min dhalika shay'an, hakimiliki vyovyote chochote katika hayo. Lal asnam wala ghairaha, si masanamu wala si vitu vingine vinavyoabudiwa min dunillah, havimiliki lolote katika hayo tuliyoyataja. La ahada yamliku min arrizqi shay'a, hakuna yoyote anayemiliki katika riziki kitu chochote, hakuna yoyote anayemiliki riziki. Wa innama huwa marzuqun makhluqun mithluka, isipokuwa kiumbe hicho ni chenye kuruzukiwa, ni chenye kuumbwa, mithlaka, kama wewe. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Wa huwa ma'budi, wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa, na yeye ndiye ninayemwabudu, ndiye mwabudiwa wangu, hakuna ninayemwabudu isipokuwa yeye. Wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa, na yeye Allah ndiye ninayemwabudu, sina ninayemwabudu isipokuwa yeye. Qawluhu wa huwa ma'budi, ar-rabbu alladhi hadha sha'nuhu huwa alladhi yastahiqqu al-ibadata minni wa min ghairi. Ar-rabbu, huyu Mola ambaye hili ndiyo jambo lake la kunilea na kulea viumbe vyote na kuvipa riziki. Huwa alladhi yastahiqu alibada, huyu ndiye anayestahiki kuabudiwa minni, kutokana na mimi, wa min ghairi, na kwa mwingine. Sote huyu ndio anayestahiki kuabudiwa Allah. Thumma aidan nabaha ash-shaykh rahimahullah annahu la yakfi al-iqrar birrububiyyah. Kisha Sheikh rahimahullah akatoa tambihi na kuelekeza kwamba haitoshi kukubali rububia, kwamba Allah ndiye Rabb, kwamba Allah ndiye anayeumba, ndiye anayeruzuku, ndio anayemiliki kila kitu. Haitoshi kukiri huko na kukubali huko. La yakfi an taqula rabbi Allahu alladhi rabbani bi ni'amihi, haitoshi kusema wewe kwamba Mola wangu ni Allah aliyenilea kwa neema zake. Hadha la yakfi, asema hili halitoshi. Kukiri na kukubali hivyo haitoshi. La budda an ta'tarifa lahu bilubudiyya, lazima ukiri kwake bilubudiyya, kwamba wewe ni abd, wewe ni mtumwa wake. La budda an ta'tarifa lahu bilubudiyya, lazima ukiri lahu kwa Allah bilubudiyya, ule kwamba wewe ni mja wake na ni mtumwa wake. Wa an tukhlisa lahu bilibada, na umtakasie ibada. Hayo lazima uyakiri. Haitoshi kwamba unakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola, ndiye aliyeumba kila kitu, ndiye aliyenilea kwa neema zake. Lazima ukiri an ta'tarifa lahu bilubudiyya, lazima ukiri kwamba wewe ni mja wake. Wa an tukhlisa lahu bilibada, na lazima umtakasie ibada, kwamba umwabudu yeye peke yake, la sharika lah. Wa hadha huwa alfarqu ma baina almuwahhid walmushrik, na hii ndiyo farqa baina ya muwahhid mwenye kumpwekesha Allah na mshirikina. Wa hadha huwa alfarqu baina almuwahhid walmushriki, hii ndiyo farqa baina ya muwahhid mwenye kumpwekesha Allah walmushrik na mshirikina. Falmuwahhidu yuqirru birububiyyati Llahi azza wa jalla wa biubudiyatihi wahdahu la sharika lahu, mwenye kumpwekesha Allah anakiri na kukubali rububiyat Allahi azza wa jalla, anakiri umola wa Allah azza wa jalla kwamba ameumba kila kitu, yeye ndiye mwenye kutoa riziki. Halafu anakiri ubudiyatahu, anakiri ule uja wake peke yake, kwamba yeye ni mja wa Allah na yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake, la sharika la, hana mshirika. Walmushriku yuqirru birububiyati llah, mshirikina yeye pia anakiri na kukubali ule umola wa Allah, walakinahu mushrikun fi ibadatihi, lakini huyu mshirikina anamshirikisha Allah katika ibada zake. Yushriku mahu ghairahu fi ibadatihi, anashirikisha pamoja na Allah kitu kingine katika ibada zake. Yushriku mahu man la yakhluqu wala yarzuqu wala yamliku shay'a, anamshirikisha pamoja na Allah kitu ambacho hakiumbi wala hakitoi riziki wala hakimiliki lolote. Sasa hii ndiyo farqa baina ya muwahhid na mushrik. Hadha huwa alfarqu baina almuwahhidi walmushriki. Hii ndiyo farqa baina ya muwahhid mwenye kumpekesha Allah na mshirikina. Almuwahhidu yaqulu rabbi Allah huwa ma'budi wa laysa li ma'budun siwa. Muwahhid anasema Mola wangu ni Allah na yeye ndiye ninayemwabudu, sina mimi ninayemwabudu isipokuwa yeye. Huu ni muwahhid. Amma almushriku, ama mshirikina, fayaqulu, anasema rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, lakinna alibadata indahu Laysat khassatan billah, lakini ibada kwa huyu mshirikina si hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayabudu ma'a Allahi al-ashjara wal-ahjara wal-awliyaa was-salihin wal-qubur. Mshirikina anaabudu pamoja na Allah miti, mawe, mawalii, watu wema, makaburi anayaabudu. Kwa hiyo anafanya ushirikina katika ibada za Allah. Hizi hizi ibada za Allah anamwabudu Allah na anaabudu vitu vingine. Huyu ndio mshirikina. Falidhalika sara mushrikan, kwa hiyo ndio amekuwa ni mshirikina. Kwa sababu gani? Anamshirikisha Allah na kitu kingine katika ibada zake. Walam yanfahu al-iqraru birububiyya, haikumnufaisha ile kukubali na kukiri rububiyat Allah. Anakiri kwamba Allah ndiye Rabb, ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki. Walam yudkhiluhu fil Islam, hili halijamuingiza kwenye Uislamu mpaka akiri nini? Mpaka akiri nini? Uluhiyat Allah, kwamba Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake, la sharika la. Hapa ndio atakuwa Muislamu. Lakini kukiri tu kwamba Allah ndiye muumbaji mwenye kutoa riziki peke yake, halafu anaabudu vitu vingine pamoja na Allah, huyo hajawa Muislamu. Faqauluhu wa huwa ma'budi ay ilahu alladhi a'buduhu, huyu ndiye Mola ninayemwabudu. Wa huwa ma'budi, na huyu ndiye Mola ninayemwabudu. Ndio maana wa huwa ma'budi. Wa qawluhu laysa li ma'budun siwa, sina ninachokiabudu asipokuwa yeye, ni yeye peke yake, sina kitu kingine ninachokiabudu siwahu, isipokuwa yeye Allah. La min almalaika wala min arrusul wala min as-salihin wala min al-ashjar wal ahjar wala min ayi shay'in, sina kitu kingine ninachokiabudu isipokuwa Allah, si katika malaika wala si katika mitume wala si katika watu wema wala si katika miti wala mawe wala kitu chochote. Laisa li ma'budun siwahu subhanahu wa ta'ala, sina ninachokiabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha taqriru tauhid bidalil, hii ndiyo kuthibitisha tauhidi kwa dalili. Hii ndiyo kuthibitisha tauhid kwa dalili. Wa hadha dalilun aqliyun, na hii ni dalili ya kiakili. Hii bado ni dalili ya kiakili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ninayemwabudu, sina kitu chochote ninachokiabudu isipokuwa yeye. Hii ni dalili ya kiakili. Thumma dhakara dalila an-naqliya min al-Quran, kisha akataja dalili ya kunukuu kutoka katika Quran. Kisha akataja dalil an-naqli, dalili ya kunukuu min al-Quran, kutokana na Quran. Wadalilu qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ndio dalili ya katika Quran, dalili ya nukuu kutokana na Qurani ni hii alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zinamstahiki Allah, Mola wa viumbe vyote. Hii ni dalili katika Qur'ani kwamba Allah ni Mola wa viumbe vyote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumetangulia kusema dalili za kiakili. Dalili za kiakili ni hizi tulizozielezea kwa urefu kwamba Allah amemlea mwanadamu tangu hajaumbwa kitu chochote, hajakuwa kitu chochote, akamuumba katika tumbo la mwanadamu tangu nutfa mpaka alaka mpaka mudgha mpaka akatiwa roho. Allah anamuumba na kumpa riziki mpaka akawa mkubwa. Zile ni dalili za kiakili, sawa. Dalili ya kinukuu katika Quran, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii inathibitisha kwamba Allah ni Mola wa viumbe vyote. Yaqul hadhihi alaya hiya awwalul Qur'ani fil mushaf, aya hii ndiyo mwanzo wa Qur'ani katika al-Mushaf al-Uthmani. Laysa qablaha illa bismillahir rahmanir rahim, hakuna nyuma yake isipokuwa bismillahir rahmanir rahim. Wa hiya akhiru kalami ahli aljanna, Na hii ndiyo mwisho wa maneno ya watu wa peponi. Ipi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndiyo mwisho wa maneno ya watu wa peponi. Qala ta'ala wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Mwisho wa dua zao ni alhamdulillahi rabbil alamin, yani kumshukuru Allah. Watu wa peponi wanamshukuru Allah baada ya kuingizwa peponi, watasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hadha shukran lillahi ta'ala. Wallahu jalla wa ala iftataha bihi alkhalqa, na Allah azza wa jalla ameanzia kuumba kwa hiyo alhamdulillah. Iftataha biha alkhalqa, ameanzia kuumba kwa hiyo alhamdulillah. Qala ta'ala alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Kwa hiyo Allah ameanzia kuumba kwa hii alhamdulillah. Wa khatama biha alkhalqa, akaishilizia pia kwa hiyo alhamdulillah kuumba. Kama alivyoanza kuumba kwa alhamdulillah, pia akamalizia kuumba kwa alhamdulillah. Qala ta'ala wa qudiya bainahum bilhaqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo wa khatama biha alkhalqa, ameishilizia na kumalizia kuumba kwa hiyo alhamdulillah, aliposema wa qudiya bainahum bilhaqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Halafu waqalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'da, ndio hiyo, wa awrathana al-ardha natabawwa min al-jannati haythu nasha. Waqila, sio waqila alhamdulillahi rabb wa qudiya bainahum bilhaqqi, alafu waqila alhamdulillahi rabbil alamin. Idhan fataha biha alkhalqa wa khatama biha, Allah ameanzia kuumba kwa alhamdulillah na akamalizia pia kwa alhamdulillah. Fahiya kalimatun adhima. Kwa hiyo alhamdulillah ni kalima adhima, ni kalima kubwa. Faqawluhu ta'ala alhamdu athanau ala almahmudi ma'a mahabbatihi wa ijlalihi. Hii ni kumsifu, sanaa ni kumsifu ala almahmudi, mwenye kusifiwa, pamoja na kumpenda na kumtukuza. Hiyo alhamdu ina maana athanau ala almahmudi ma'a mahabbatihi wa ijlalihi, kumsifu mwenye kusifiwa pamoja na kumpenda na kumtukuza. Wa al fi alhamdu lilistighraq, al katika alhamdu ni ya istighraq, ay jamia almahamidi lillahi mulkan wastihqaqa, sifa zote ni za Allah kwa kumiliki na kwa kustahiki. Jamiu almahamidi lillahi mulkan wastihqaqa, hii ndio maana al lilistighraq. Alhamdu, yani sifa zote zinamstahiki Allah kwa kumiliki na kwa kustahiki. Fahuwa almustahiqu lilhamdi almutlaq, yeye mwenye kustahiki, yeye ndiye mwenye kustahiki sifa mutlaq, sifa zilizoachiliwa zote, Allah ndiye mstahiki wa sifa zote. Wa amma ghairuhu, na ama asiyekuwa Allah, fayuhmadu ala qadri ma yaf'alu min aljamil wa min alkhair, anasifiwa kwa kiasi cha anavyofanya katika mambo mazuri na kheri. Asiyekuwa Allah anasifiwa kwa kiasi cha ile kheri anayoifanya na ule wema anaofanya.
Wa amma alhamdu almutlaqu alkamilu fahuwa lillahi azza wa jalla, ama sifa zenye kuachiliwa zilizokamili hizi anastahiki Allah azza wa jalla, lianna ni'ama kullaha minhu, kwa sababu neema zote zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa alhamdu almutlaq lillahi subhanahu wa ta'ala. Unafahamu? Amma ghairu Allah anasifiwa kwa kiasi cha ile kheri aliyoifanya na zile uzuri alioufanya, lakini alhamdul mutlaq ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zenye kuachiliwa ni za Allah, anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa hatta almakhluq idha asda ilayka shay'an min alihsan fa innahu min Allah azza wa jalla. Wa hatta almakhluqa idha asda ilayka shay'an min alihsan fa innahu min Allah subhanahu azza wa jalla. Hata kiumbe akikupa kitu katika ihsan, akikuletea jambo lolote katika ihsani, katika wema, ni min Allah subhanahu wa ta'ala, inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi sakhara laka hadha almakhluq, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemdhalilisha kiumbe huyu. Wa huwa alladhi makkanahu, na Allah ndiye aliyemmakinisha min an yuhsina ilaika, akakufanyia wema wewe. Ushafahamu? Kiumbe akikufanyia wema ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemfanya akampa taufiki akakufanyia wema wewe. Ushafahamu eh? Wa hatta almakhluqa idha asda ilayka shay'an min alihsan fa innahu min Allah azza wa jalla huwa alladhi sakhkhara laka hadha almakhluq, Allah ndiye aliyekudhalilishia kiumbe hiki. Wa huwa alladhi makkanahu, na Allah ndiye aliyemmakinisha min an yuhsina ilaika, kukufanyia wema wewe. Falhamdu yarji'u ila Allahi au yurja'u ila Allahi subhanahu wa ta'ala, kwa sifa zote zinarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu lillah alhamdulillah jarun wa majrurun mutaalliqun bimahdhufin khabarul mubtada. Lillahi ni jar wa majrur. Aina aljar? Aina aljar? Allam. Ha? Allam huwa aljar. Ha? Allah majrur. Sasa jar wa majrur mutaalliqun bimahdhufin khabarul mubtada, ay alhamdu kainun au mustaqirrun lillahi azza wa jalla. Jar wa majrur ikituka kwa mani khabar, ha? Inakuwa yule mutaallaquhu ni mahdhuf muqaddar, ni muqaddar ambao ndiyo khabar ya mubtada, ambayo ni hiyo kain au mustaqir. Ukisema alkitabu fil maktaba, alkitabu fil maktaba, alkitabu mubtada, fil maktaba ni jar wa majrur, sio khabar. Ha? Huwezi ukasema fil kitabi jarun wa majrurun khabarun lilmubtada, la, unasema jar wa majrur mutaalliqun bimahdhufin huwa alkhabar, hadha almahdhuf huwa alkhabar wa huwa kainun, alkitabu kainun fil maktaba au mustaqirrun fil maktaba. Tafahamu eh? Wanasema ulama nahwi, ikiwa nyuma ya jar wa majrur kuna fi'il au shibhu alfi'il, hapo mutaallaq ni hii fi'il, au kuna ismu alfa'il shibhu alfi'il au ismu almaf'ul au sifa mushabbaha, mutaallaq ni hii fi'il au shibhihi. Ama ikiwa hakuna fi'il nyuma yake, jar wa majrur, hakuna fi'il wala hakuna shibhu alfi'il, famutaallaquhu yakunu mahdhuf taqdiruhu kain au mustaqir. Hii ni upande wa nahwu, eh? Huu ni upande wa nahwu. Tayib, wallahu maanahu, anafasiri Allah lafdhul jalala, wallahu maanahu Dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Wallahu ma'nahu dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in, ni mwenye uungu kwa viumbe vyake vyote. Wa hadha lismu la yusamma bihi ghayruhu subhanahu, jina hili haitwi asiyekuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Jina hili la Allah, hakuna kiumbe chochote kinachoitwa Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala al-Khaliq, ndiye anaitwa Allah. La ahada tasamma billah, hakuna yoyote anayeitwa Allah, hata Firaun. Firauna pia hakusema ma qala ana Allah, lakinahu qala ana rabbukumul a'la, hakusema ana Allah. Shafahamu? Firauna pia hakusema ana Allah, lakinahu qala ana rabbukum. Fahadha lismu khasun billah, jina hili ni la Allah peke yake. La ahada yatasamma bihi abadan, hakuna yoyote anayejiita Allah. Wala ahada yajra'u an yaqula ana Allah, wala hakuna yoyote ambaye anafanya ujasiri wa kusema ana Allah. Shafahamu? Jina hili la Allah peke yake. Alhamdulillahi rabbi, rabbi na'tu lismi aljalala, rabbi na'tu lismi aljalala. Sheikh hapa amekwenda katika kuelezea i'rabu, mambo ya nahwu. Anasema rabbi na'tu lismi aljalala, ni sifa ya ismu aljalala Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hii rabbi ni sifa ya Allah, sifa ya lafdhul jalala. Wa huwa majrurun wa huwa mudhaf. Rabbi ni majrur kwa sababu ni sifa ya lafdhi jalala. Alhamdulillahi rabbi, naam, sifa yatba'u almawsuf. Hii sifa inafuatia yule aliyesifiwa. Aliyesifiwa akiwa majrur, sifa nayo itakuwa majrur. Aliyesifiwa ikiwa ni marfu, sifa itakuwa marfu. Sasa hapa ni majrur hii sifa naat, wa huwa mudhaf, rabbi mudhaf, wal alamina mudhafun ilayhi majrurun, al alamina mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alya, wa alamatu jarrihi alya لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. جمع مذكر السالم يجر بالياء وينصب بالياء كذلك. جمع مذكر السالم يجر بالياء وينصب كذلك بالياء. ويرب مضاف، العالمين مضاف إليه مجرور وعلامة جره الياء لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. فواضح أن الحمد كله والثناء كله لله رب العالمين. Kwa hiyo iko wazi kwamba sifa zote zinamstahiki Allah, Mola wa viumbe vyote. Fawadhihun anna alhamda kullahu, sifa zote, wathanaa kullahu, pia na sifa zote, lillahi rabbil alamin, zinamstahiki Allah, Mola wa viumbe vyote. Wa alamul malaika wa alamul jamadati wat-tuyur wa alamus sibaa wa alamul hayawanat wa alamul hasharati wadh-dharr awalimu fil barri wal bahri la ya'lamuha illa Allah wa la yuhsiha illa Allah kulluha Allahu rabbuha. Ulimwengu wa malaika na ulimwengu wa jamaadati, vitu visivyo na roho, watuyur na ndege, wa alamu sibaa na ulimwengu wa wanyama wakali, wa alamu alhayawanat na ulimwengu wa wanyama wengine ambao sio wakali, wa alamu alhasharat na ulimwengu wa wadudu, wadhari na vitu vidogo, awalamu au awalimu fil barri wal bahri la ya'lamuha illa Allah, Vilimwengu vya bara na baharini hakuna anayevijua isipokuwa Allah. Wala yuhsiha illa Allah, na hakuna anayevidhibiti isipokuwa Allah. Kulluha Allahu rabbuha, vyote hivyo Allah ndiyo mola wao, vitu vyote hivi. Kulluha Allahu rabbuha, hivi viumbe vyote hivi Allah ndiyo mola wao. Hii anafasiri nini? Hii alalamin. Hii ni kwamba anafasiri hii alalamin. Alamin, faalamul malaika wa alamul jamadati watuyuri, ulimwengu wa malaika na ulimwengu wa jamadati, vitu visivyo na roho na ndege na wanyama hao wakali na wanyama wengine, na ulimwengu wa wadudu na dharri, vitu vidogo vidogo. Hivi ni awalim fil barri wal bahri la ya'lamuha illa Allah. Vilimwengu hivi vilivyo bara na baharini hakuna anayevijua isipokuwa Allah. Wala yuhsiha illa Allah, hakuna anayevidhibiti isipokuwa Allah. Kulluha Allahu rabbuha, vyote hivi Allah ndiyo mola wao. Rabbil alamin. Wa hadha la yutlaqu illa ala Allah subhanahu wa ta'ala, sifa hii haiitwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii Rabbil alamin ni sifa ambayo anasifiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La yumkinu li ahadin an yuqala lahu rabbul alamin, haiwezekani kwa yoyote kuambiwa kwamba ni mola wa viumbe vyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye mola wa viumbe vyote. Fa idha qila ar-rabbu, ikisemwa ar-rabbu, fahadha la yutlaqu illa ala Allah, ala Allah jalla wa ala. Ikisemwa ar-rabbu, hii haitwi isipokuwa Allah azza wa jalla, jalla wa ala. Haiachiliwi tamko hili, haliachiliwi isipokuwa kwa Allah. Wala yansarifu illa ilayhi, haliendi isipokuwa kwake. Amma almakhluqu, ama kiumbe, fayuqayyadu, inafungwa hii sifa hii, fayuqalu rabbu dari. Tamam. Fa idha qila ar-rabbu fahadha la yutlaqu illa ala Allah, haiachiliwi yani bila kudhifishiwa kitu kingine isipokuwa kwa Allah. La yutlaqu illa ala Allah jalla wa ala, wala yansarifu illa ilayhi. Amma almakhluqu, ama kiumbe, fayuqayyadu, hufungwa na hukaidiwa na kitu kingine. Fayuqalu rabbu dari, unaona, bwana wa nyumba hii, rabbul bahima, ay malikuha, mmiliki wa wanyama, mmiliki wa wanyama, rabbul bahima. Rabbu dari ay sahibu dari, mwenye nyumba. Huwezi ukasema arrabu mwenye nyumba, huwezi kusema arrabu, lazima useme rabbul bait, mwenye nyumba hii, au rabbu dari, mwenye nyumba hii ni fulani. Huwezi kusema arrabu fulani. Sababu gani? Arrabu hii ni Allah peke yake ndio anaambiwa arrabu, lakini huwezi kusema arrabu ni fulani, kwamba wakusudia kwamba mwenye nyumba hii ni fulani. Huwezi kusema arrabu, lazima useme rabbu hadha albayt, mwenye nyumba hii. Lazima ufanye takyidi ya nyumba. Rabbu hadhihi sayara, yani mwenye gari hii. Unafahamu? Huwezi kusema arrabu ni fulani. Rabbu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndio inasemwa arrabu biduni an tuqayyida bishay, bila kusema rabbu nnas, bila kusema rabbul alamin. Usema arrabu ni Allah peke yake ndio arrabu. Shafahamu? Ndio fa idha qila arrabu fahadha la yutlaqu illa ala Allah, ala Allah jalla wa ala, wala yansarifu illa ilayhi. Amma almakhluqu fayuqayyadu, inaqaidiwa na kuwekewa na kudhifishiwa kitu kingine. Lazima useme rabbu kadha, rabbu sayara, rabbu dar. Huwezi ukisema Arrabu ukakusudia ni mtu. Arrabu ni Allah peke yake. Fayuqalu rabbu dari, rabbu albahima, ay malikuha, mmiliki wa hii nyumba au mwenye nyumba, mwenye wanyama hawa, rabbu albahima. Huwezi kusema arrabu peke yake. Mfahamu hii? Tayib. Wa kullu ma siwa Allahi alam, na kila kisichokuwa Allah ni alam. Bado anafasiri alalamin, bado anafasiri rabbil alamin. Sasa alamin ndio tulioelezea hapa. Sasa wa kullu ma siwa Allahi alam, kila kisichokuwa Allah ni alam, ni kiumbe kimeumbwa. Wa ana wahidun min dhalika alalam, na mimi ni mmoja katika hivyo viumbe vilivyoumbwa. Wa ana wahidun min dhalika alalam, na mimi ni mmoja katika hivyo viumbe. Yaqul thumma bayyana ash-shaykh rahimahullah wajha al-istidlali bihadhihi al-aya, kisha Sheikh rahimahullah akaweka wazi wajhi wa kutolea dalili kwa aya hii. Faqawluhu wa kullu ma siwa Allahi alam, kila kisichokuwa Allah ni alam. Wa ana wahidun minha min dhalika alalam fayakunu Allahu rabbi, inakuwa Allah ni mola wangu, mimi ni mmoja katika alam, hivyo vilimwengu, hivyo viumbe, mimi ni mmoja katika hivyo viumbe. Fayakunu Allahu rabbi, kwa hiyo anakuwa Allah ni mola wangu. Lianna Allaha rabbul alamin, kwa sababu Allah ni mola wa viumbe vyote. Wa ana wahidun minal alamin, na mimi ni mmoja katika hivyo viumbe. Fala ahada yastati'u an yaqula ana li rabbun ghaira rabbil alamin, hakuna yoyote anayeweza kusema kwamba mimi nina mola asiyekuwa mola wa viumbe, lal kafir wala almuslim, si kafiri wala si muislam. Hadha la yumkinu abadan, hii haiwezekani milele. Wala yaquluhu aqil, wala hasemi hivyo mwenye akili kwamba mimi nina mola asiyekuwa mola wa viumbe, hasemi hivyo mwenye akili, labda mwenda wazimu. Hadha dalilun ala rububiyyati llahi azza wa jalla, hii ni dalili ya rububiyyati llahi azza wa jalla. Wama dama annahu rabbul alamin fahuwa almustahiqu lilibada, na muda wa kwamba yeye ni mola wa viumbe vyote, yeye ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Wa hadha yubtilu ibadata ghairihi subhanahu wa ta'ala, na hii inabatilisha ibada ya kitu kingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qala ba'daha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo alisema, akasema baada yake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Wa hadha yufidu alhasra, hii iyyaka na'budu, si darasa nyingine hii ni ile ile. Wa hadha yufidu alhasra, na hii inafidisha na kutoa dalili ya hasra, kudhibiti nini hii iyyaka. Lianna taqdima alma'muli iyyaka wa ta'khira al'amili na'budu yadullu ala alhasri, hii inafahamisha kudhibitiwa. Ukisema iyyaka na'budu, wewe tu, unaona tafsiri yake, wewe tu tunakuabudu. Sasa hii kutangulizwa iyyaka ndio inofidisha hasri, hii ndio inofidisha hasri kwamba wewe tu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu tunakuomba msaada, kuliko ingesema na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, la yufidu alhasr. Lakini iyyaka na'budu, wewe tu ndio hasri yenyewe hiyo, wewe tu tunakuabudu, wewe peke yako tunakuabudu, na wewe tu tunakuomba msaada. Kama ile wa ala Allahi fatawakkalu, unaona, wa ala Allahi fatawakkalu imetangulizwa maamul, na juu ya Allah peke yake mtegemeeni. Hii ndio takdimu al-ma'mul wa ta'khir al-amil.
Fa iyyaka na'budu yakhtalifu an na'buduka. Iyyaka na'budu hii inakhtalifiana na kusema na'buduka, lianna na'budu hadha ithbatun faqat, hii ni kuthibitisha tu, lakini iyyaka na'budu yatadhammanu an-nafya wal ithbat, hii inakusanya kukanusha na kuthibitisha. Ai la na'budu ghairaka, hatuabudu isipokuwa wewe. Ushaona farqa yake? Farqa baina na'buduka na iyyaka na'budu, sawa sawa. Walibadatu la tasihu illa ma'a an-nafi wal-ithbat, ibada haisihi isipokuwa pamoja na kukanusha na kuthibitisha. Ibada haisihi isipokuwa pamoja na kukanusha na kuthibitisha. Kukanusha nini? Kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah na kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake. Fahamu? Faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Hiyo ndio nafi na ithbati. Wa huwa maana la ilaha illa Allah, na hii ndio maana la ilaha illa Allah. Fiha nafyun wa ithbat, kuna kukanusha waungu wa batil na kuthibitisha uungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nafyul uluhiyyati amma siwa Allah wa ithbatuha lillahi azza wa jalla, kukanusha uungu kwa asiyekuwa Allah na kuthibitisha uluhiyya lillahi azza wa jalla wahdahu la sharika lah. Wallahu a'lam.